Pata habari na mastori kibao ya town. Usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu The Minute TV, kisha bonyeza alama ya kengele kupata taarifa zaidi.
T mpaka T katika fainali za Swahili Fashion hapa katika Makumbusho ya Taifa. Mara pa madam huyu hapa, umependeza sana, hongera sana.
Asante. Asante sana.
Umeshinda tuzo lakini kutokana na lile shangwe la pale hatufahamu ile tuzo ilikuwa ni katika category gani?
Ilikuwa ni Style Icon of the Year.
Style Icon of the Year. Hongera sana.
Namshukuru Mungu.
Katika msimu mwingine wa Swahili Fashion ume experience kitu gani?
Kwanza tumefanya kitu cha kitofauti, tumetoa kalenda. Kampeni yetu ya Tokomeza Zero Kisarawe ambayo inalenga kuongeza ufaulu kwa wanafunzi wa sekondari katika wilaya yetu ya Kisarawe. Tumeshirikiana na Swahili Fashion Week katika kuhamasisha watu kutuchangia kuweza kuwasaidia wanafunzi kupata muda zaidi wa ziada wa kujisomea, lakini vile vile kuboresha miundombinu ya kufundishia na kusomea.
Hongera sana.
Asante.
Katika kadri miaka inavyozidi kwenda kumekuwa na mabadiliko. Ni mabadiliko gani ambayo yamekupa hamasa zaidi?
Nafurahi kwanza, unajua mtu akiweza kuanzisha kuasisi kitu na kikaweza kudumu kwa muda mrefu, kwanza ni jambo la kupongezwa, lakini jinsi ambavyo tunaona kwamba vijana wengi wanavutiwa na jukwaa hili la Swahili Fashion Week, aidha kujitolea huduma zao, kuweza kuwa sehemu ya maandalizi ama kushiriki. Na tumeona shiriki sio tu ndani ya Tanzania, hata nje ya Tanzania. Kwa hiyo kwetu sisi kama wafuatiliaji na wadau wa sanaa, hasa sanaa za ubunifu wa mitindo na wanamitindo, tunafurahi sana.
Yes, so far umekuwa ukisupport sana vijana hasa katika Kisarawe, tunaona wanafanya vizuri, lakini pia tunaona Kisarawe kuna vipaji vingi sana.
Yes.
Je, kuna support yote ambao tunaweza tukaipata kutoka Kisarawe kwamba kuna wa vijana ambao wanahitajika sasa waingie katika Swahili Fashion?
Sana. Yeah, cha kwanza kabisa kuna siku nilivaa nguo ambayo ili kitambaa chake kilitengenezwa na kijana Kisarawe na nguo ikashonwa na fundi ya Kisarawe. Lakini wale ni zao la sera ya taifa letu kwamba kila halmashauri itoe 10% kutoa mikopo ambayo sasa hivi ni bila riba kwa makundi mbalimbali ya vijana kwa ajili ya kuwasaidia kimaendeleo. Kwa hiyo sisi wakipata vile, sisi tunawasaidia kuwa shape, kuwapa exposure na kuhamasisha kwamba waendelee kufanyia kazi vipaji vyao na kujikita zaidi kibiashara. Yes.
Madam, nao ni mheshimiwa. Wakati nacheki pale kwenye VIP naona una midadi yani pale jukwani ukiangalia hivi yani midadi kama yote, Kiswahili tunasema hivyo. Nao ni mheshimiwa. Ukiona jukwaa haumisi kwa namna moja ama nyingine?
Kila wakati kila kitu kina wakati wake. Namshukuru Mungu kwa wakati ambao niko hivi sasa.
Tutegemee kuona tena.
Nitaendelea kutengeneza majukwaa kwa ajili ya vijana wenzangu waweze kutoka kimaisha kupitia majukwaa kama haya.
Asante sana.
Asante.
Pata habari na mastori kibao ya town. Usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu The Minute TV, kisha bonyeza alama ya kengele kupata taarifa zaidi.